Majina naitwa Lydia Edmund, ni mkazi wa Buyango. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Jambo la kwanza, nilikuja na mtoto wangu Anita hapa. Alikuwa anataka kwenda chuo kikuu, lakini nilikuwa sina hela, sina chochote. Lakini vile vile alipokuja hapa, baba wa kiroho aliona kuwa ana shida. Aliniambia kwamba ukate risiti. Kesho yake nikaamka asubuhi, yani sikulala usingizi. Nikaamka asubuhi nilikuta hajaamka hapa. Baadaye akaamka, tukaingia ndani tukakata risiti. Baadaye akaniambia shida yake kwamba amefungwa, hata asome hata aende wapi, lakini amefungwa. Basi akaniambia kwamba nitafute sadaka ya ukombozi. Hapo hapo nilikuwa nimekuja nayo. Nikalipa hiyo sadaka ya ukombozi, akamuombea. Alipomuombea nilikuwa sina hata shilingi. Inabidi aende chuo kikuu, lakini anataka hela ya kutanguliza ilikuwa ni kama 700,000. Baadaye akaniombea maombezi kupitia hiyo sadaka ya ukombozi, tukafanya maombezi tukaondoka. Nilipoondoka nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani siku hiyo hiyo nilipata 680,000.
Amen.
Baada ya kupata hiyo 680,000 nikakata tiketi akaenda shuleni. Lakini na hapo hapo alipoenda huko chuoni, shule yake ndio walipata mkopo wakiwa wa kwanza. Baada ya kupata mkopo, lakini na hiyo 700,000 nilikuwa na deni huko nyuma. Na hiyo deni nilikuwa ni katibu wa kikundi, wakanipa kama nafasi ya upendeleo. Nafasi ya upendeleo lazima ni mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ikabidi niongee na mume wangu ili tupate, nimwambie mume wangu kwamba tutafute kiwanja angalau sehemu kidogo tuuze. Kaza anakataa, mimi siwezi kuuza shamba langu, hata mwaka kesho ataenda serikalini kuwafuta ni miaka 5. Lakini nikaendelea kumwomba Mungu. Nikamlilia Mungu kupitia kwa baba yangu nabii. Mambo yote yakawa sawa, akakubali. Tukaanza kutafuta mteja sasa. Tulipokuwa tunatafuta mteja mara ya kwanza, mara ya pili, nilikuwa naleta udongo lakini nilikuwa sijamshirikisha kwamba udongo unaenda hivi na hivi. Baadaye nikaingia ndani nikafunguka moyo. Nikamwambia, lakini baba, ninapoleta huu udongo nataka nipate wateja. Haya, akasema kwamba nitakuombea. Akaombea mara ya kwanza, mara ya pili, wateja nimepata. Nilikuwa nadaiwa 1,300,000, nimelipa zote. Namshukuru Mungu aliye na sadaka kwa baba.
Acha tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii. Kupitia sadaka hii endelea kufungua kila kilichofungwa katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi jamani. Amen, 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 amen. Mpe Yesu tena makofi. Haleluya. Mambo yako yatabadilika kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Nani mwingine? Nani? Awe hapo.